912 vya maambukizi ya korona baada ya kurekodi visa vingine 25 katika saa 24 zilizopita. Na sasa imeibuka kwamba hatua ya Kenya kuziba kuingia na kutoka kwenye mipaka yake na Tanzania pamoja na Somalia imezuia jumla ya visa 65 kuingia humu nchini kwa kipindi cha siku mbili tu ambazo zimepita. Visa hivi vya madereva wa malori ya masafa marefu. Mark Namaswa ana taarifa hii kwa kina.
Masharti makali ya Kenya dhidi ya kuingia na kutoka mipaka yake na Tanzania au Somalia ovyo ovyo sasa yanaendelea kuzaa matunda baada ya kuzuia madereva wa kigeni 12 wenye korona kuingia siku iliyotangulia. Kundi lingine la madereva hao wa masafa marefu zaidi ya 50 walioambukizwa wamefungiwa nje ya nchi.
There were also 53 truck drivers who were tested and were positive at the various points of entry on the Kenya-Tanzanian border. They include 51 Tanzanians and 2 Burundi nationals.
Hata hivyo, ndani ya nchi kumepatikana visa vipya vya korona 25 kipindi cha saa 24 zilizopita. Kenya ikifanikiwa kupima jumla ya sampuli 1139 kwenye saa 24 zilizopita na kufikisha jumla ya sampuli 44,851 zilizopimwa.
Out of the 25 new cases, 23 are Kenyans, while 2 are foreigners of Somali nationality.
Wakati huo, kaunti za Kajiado na Mombasa zimeongoza kwenye idadi ya visa vya maambukizi mapya. Lakini kaunti za Meru, Garissa na Taita Taveta pia zimewasili kwenye orodha ya visa vya korona.
Kajiado 6, Mombasa 5, Nairobi 3, Kiambu 3, Kwale 3, Taita Taveta 2, Garissa 2, and Meru 1.
Takwimu zilizoko za korona zinaendelea kuonyesha korona ikiwalemea wanaume zaidi ya wale wa kike. Huku Kenya, kati ya visa 25 vipya, 23 ni vya wanaume huku wawili tu wakiwa wa kike. Mark Namaswa, KTN News.
Na licha ya